Tusaidie wazazi, watoto wakae shuleni, wasikuje sana nyumbani. Lakini mimi nataka niombe wazazi, si ati nikitoa hivi na wewe uende ukae nyumbani. Enda utafute kidogo, uende umalizie, mtoto asikuje nyumbani. Haina maana mimi nifanye na wewe ufanye, mtoto arudi nyumbani. Tuko pamoja? Kwa hivyo nyinyi ndio mara ya kwanza Kenya mzima kwamba tumekumbuka ni vizuri form four wakiwa wanakuja nyumbani wakati wa mtihani. Jambo la pili nizungumzie sasa wale watoto wetu hapa na university students wale wako hapa, ni kwamba kuna hiyo model ya university, lakini nitawacha mheshimiwa mwenye ako kwa kamati ya education atakuja awaelezee vizuri. Lakini wacha niseme tu kitu moja juu yeye ni wa huko nyumbani. Hapa Nairobi, nyinyi wote wale mnapeleka saa hii watoto university, mliingia cyber. Mlipoingia cyber, wakaona line ni mrefu sana, wakajua ule mzazi wa kwanza alivyojaziwa ndio watoto wengi walifuata kujaziwa. Sasa unakuta mtoto anapiga simu anasema mimi nimewekwa band 5, nimewekwa band 4. Hiyo ni makosa ya kwenda cyber, kutokusema. Unaacha mtu wa cyber anajaza kila kitu, anakujazia ile ya ajili ya familia yako. Kwa hivyo wewe enda ujaze hiyo fomu ya mtoto wako, mseme kwa ukweli, kwa uwazi, shida ile iko ndani ya familia yenu. Kama mtoto alikuwa anasaidiwa na basari, andika hapo yeye alikuwa anasaidiwa na basari, ndio wamweke kwa the correct band. Sababu si mtu anaweka, ni jinsi unajaza form, application inakupatia venye umejaza, sawa sawa, na inakuweka kwa ile band unasuit. Sasa unaweza laumu serikali, ulaumu sijui nani, makosa ilikuwa yako venye ulijaza form. Na unaweza appeal. Ukienda kwa portal utaappeal, sawa sawa, na uende huko kwa university sasa useme ukweli ya familia yako ndio wajue next time unaingia band gani, sawa sawa. Kwa hivyo mimi kwa hayo nasema asante sana, na muendelee kuomba, kuombea watoto wetu wafanye vizuri hii mwaka, sawa sawa.
Ningependa sana kushukuru bodi ya CDF. Hawa watu wote wako hapa kwa sababu ya kazi nzuri ya bodi. Kupata mtu anasema kwamba CDF should go, hajui ni nani anajaribu kuharibia maisha. CDF ndiyo pesa ya mwananchi wa kawaida. Nimeona hapa kuna mtoto wetu anafanya medicine thanks to CDF. Hatuwezi kubali mtu hana kitu cha kusema, akipata microphone anaanza kupiga CDF. CDF kama inafaa kutolewa, referendum ifanywe kwa watu wetu maskini wapige kura. Kama si CDF, haya madarasa mazuri tunaona hapa hayangekuwa. Mashule hayana hata choo. CDF inatengenezea watoto wetu mahali pazuri pa kusoma na usafi. Kwa hivyo watu kuwa busy kukimbia kwa makoti, kushtaki CDF, kusema wajumbe huu, wajumbe hii. CDF ni pesa ya mwananchi. CDF inaongozwa na wananchi. Ile kamati ya Dagoretti wasimame tuone tena. Kuna wabunge pale? Are those MPs? These are the representatives of the people. Kwa hivyo hatuwezi kubali mtu kuja kusema, "Oh, Beatrice anyang'anywe CDF." Beatrice hajaandika cheki yoyote. Walioandika cheki ni hawa kamati, na hii kamati inawawakilisha nyinyi. Kwa hivyo hatutakubali Kwamba wananchi wanyang'anywe ile kidogo ambayo wamepewa. Pia mimi nakaa kwenye kamati ya elimu, Education Committee pale bungeni. Leo nimeona Chief Justice ameenda kwa microphone, ameanza kusema oh, funding model imekuwa mbaya sasa. Sasa inafaa pesa yote iwekwe pamoja, mpaka hii bursary hii yenu hii iwekwe pamoja, ipewe ministry, elimu ikuwe bure. Ni sawa, elimu ikuwe bure, sawa, lakini hii kidogo ambayo wako nayo ya capitation, ukienda kwa kila shule, kila mwalimu anakuambia capitation haijafika. Sasa ukiongezea hii, si watoto wenu wataishi nyumbani? Chief Justice, wewe kaa kotini, ngoja watu wakuletee kesi, utuambie kutoka pale. Mambo ya street achia sisi wanasiasa. Na tunakubali kwamba funding model iko na challenges hapa na pale. Hata mtoto hazaliwi leo atembee kesho, lazima achukue wakati ajifundishe mpaka siku moja atakimbia, si ndio? Tumekaa nao wale wa bodi ya Higher Education Fund, kuna makosa tumeona kwenye system na wamesema watarekebisha, lakini na sisi wazazi, vile Mheshimiwa Beatrice amesema, wakati tunaenda kujaza, tafadhali yule mtu wa cyber anataka wingi wa watu, kwa hivyo anachukua details. Kuna kesi kadhaa constituency yangu, mtoto ambaye najua ni orphan, wakati nilimuomba form amewekwa band 5, kumuomba form anionyeshe alijaza nini, mahali pa are your parents alive, aliclick yes. Yule hapo Nairobi anaangalia ile form, hakujui pale, yeye atatumia yale mambo ambayo umeandika kwenye mtandao. Kwa hivyo the system inakuweka kwa mtu ambaye ako na watoto wazazi wote. So hizo ndio makosa kidogo. Jambo lingine, leo naona mnachukua check hapa. Ukienda shule unapewa receipt, si ndio? Receipt imeandikwa bursary from CDF. Wewe hiyo receipt unaenda unatupa. Mtoto next year anaitwa kwenda university. That is evidence for sponsorship.
Hamjambo tena. Mimi ninajua kuna wengine wananijua, wengine hawanijui, lakini jina langu naitwa Mheshimiwa Musa Sirma, mbunge wa Eldama Ravine. Tumekuwa na nyinyi kwa muda, nimetembea Dago na nataka nishukuru sana mbunge wenu Beatrice Elachi, na nyinyi hamukuenda kando. Huyu mama ni mwenyewe, si ndio? Yeye anatosha, atoshi? Basi, na leo tena tuko na women rep wenu wa Nairobi, eh? Women rep, mimi nimejua yeye kwa muda mrefu akiwa mwanabiashara. Sikujua tutakutana, nilikuwa bunge tayari na yeye alikuwa biashara, si ndio? Mnajua Dr. Light. Mimi nilikuwa assistant minister ya local government, napitishie maneno siku hizo. Mimi hapana ya juzi nimekula chumvi, eh? So mimi nataka niseme Passaris ni mama ambaye pia anapenda maendeleo na anapenda uhusiano mzuri. Ukiona vile wanakaa na Beatrice, I want to tell you this is the way to go. Katika siasa hakuna uadui, si ndio? Na tunataka wafanye kazi pamoja. Mimi nimekuja hapa siku ya leo, mbunge wenu ametembea kwangu nafikiri mara tatu, Na mimi bado kuja hata moja. Nikasema leo lazima niwe hapa, na hata kesho mkiniita nitakuwa hapa, hata mkiamua ile chai ya watoto nikuje, nitakuja, si ndio? Lakini sana sana pia mambo ya sports tukuje tuangalie pamoja. Nimeona leo mama county ametupatia uniform, si ndio? Sasa mnachezea wapi? Si ndio? Tutembee tuone vile mnacheza. Saa zingine mnatumia kama mavazi. Mimi sijui, lakini wacha nione ikiwa nini, ikiwa uwanjani mkiendesha mpira. Mimi pia nataka nishukuru chairman wa board Mheshimiwa Olango Oluoch na board yake mzima, CEO ameondoka kidogo. Tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi ambayo inafanywa katika constituencies inafanyika vizuri, kwa maana sisi ni wasimamizi. Mheshimiwa Beatrice ni memba wa kamati ambaye mimi ni mwenyekiti, na nataka niseme yeye anafanya kazi nzuri. Vile ninaona hapa, hata mimi sijafanya ya form 4. Sasa unaona yako mbele ameniwahi, sijui nitakimbiaje nifike nipeane mara moja, si ndio? Na nyinyi ukisikia mtu ameenda kotini anataka kuangusha kweli, kuangusha CDF, mnasikiaga aje? Sasa governors wakikuja, Council of Governors wametupeleka kotini. Kazi yao wanataka kwanza, walituambia tubadilishe. Unaona hii maneno ya mpira, si ndio tulikuwa na pesa ya sports? Wamesema hiyo ni kazi ya county. Nyinyi mmenunuliwa uniform, alafu walichukua wapi hiyo pesa? Sasa wananyang'anya sisi, alafu wanaenda wanakula. Itakuwaje hiyo? Si ndio afadhali ilikuwa sisi tunaweza kufikisha. Unatafuta mwenye kufikisha au ambaye anakula, si ndio? So mimi nataka niwaambie Council of Governors, do your work, kwa sababu hatujaona hata nyumba kama hii moja imejengwa, hatujaona shule ambayo imejengwa, hatujaona hata toilet, waje hata hii maklasi ile imejengwa na kaunti yao ni mshahara na vitu ya kujaza wapi? Nafikiri kama ningekuwa huko tumbo yangu ingekuwa sasa saa hii iko hapa, lakini saa hii bado sijui nitafanya nini, lakini nitajaribu sana. So mi nataka niwaambie hii maneno ambayo inaendelea, we want everybody akuwe accountable kwa kazi ambaye anapewa, kwa sababu kama wewe hujui kazi ambayo ulipewa, kazi yako ni kwenda kotini, basi enda kaa kotini, wachana na mambo ya wananchi, kwa maana sisi tunataka kujenga mashule, tunataka kujenga watoto ambao wako kwa shule walipie fees, na tuweze kuhakikisha kwamba hata usalama wenu ambao mko nayo. Sisi tunafanya kazi na provincial administration. Nikiona machiefs hapa naona ni mzuri. Nyinyi muweke heshima, mfanye kazi na mbunge wenu, kwa sababu hawa ndio wataweza. Hata police station sisi tunajenga hata kwa polisi. Hata saa hii tulikuwa tunatoka polisi tunaambia, unajua tengenezeni masel, kwa maana hata saa zingine sisi tunakuaga nini, hata sisi si ndio? Si ndio? Tuko hapa kuhakikisha kwamba kazi ambayo inafanywa katika constituencies inafanyika vizuri, kwa maana sisi ni wasimamizi. Mheshimiwa Beatrice,
Wakati ni sasa, kama sio sasa. Kwa hivyo mambo mengine nimeona mheshimiwa amefanya mabarabara mazuri. Thank you very much.
na uende upite mtihani. Bas, very good.
Ningependa sana kushukuru board ya CDF.
Hawa watu wote wako hapa kwa sababu ya kazi nzuri ya board. Kupata mtu